Na nikupitishe kwenye ratiba kwa ufupi sana ya wananchi. Young Africans itashuka dimbani mchezo wake wa kwanza ikianzia nyumbani Dar es Salaam. Bila shaka uwanja ambao unaweza kutumika ni Benjamin Mkapa ama viwanja vingine kama vitaruhusiwa kwenye hatua hii, lakini asilimia kubwa ni Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Novemba 26 mwezi ujao, ambapo Yanga itashuka dimbani dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mchezo wa kwanza huu, Yanga watakuwa wakilipa kisasi, wakiuliza maswali magumu kutoka kwa Al Hilal, kwa nini waliwatoa kwenye mbio za kuwania kufuzu hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika misimu mitatu nyuma. Kwa uzuri, si ndio bana? Ni miwili. Yes, kwa uzuri kweli kweli, misimu mitatu nyuma ile, afu wakaenda huko mbali kweli kweli. Lakini baada ya hapo watasafiri ugenini kwenda kupapatuana na MC Alger kule Algeria. Itakuwa ni Disemba 6, lakini baada ya wiki moja Disemba 13 atarudi Dar es Salaam kucheza na TP Mazembe hapa kwa uzuri Dar es Salaam, na baada ya hapo watasafiri tena kurudi kwa maana watacheza michezo miwili ya ugenini kwa maana ya Disemba 6 na Disemba 13 dhidi ya TP Mazembe, alafu atasafiri na TP Mazembe Januari 3 hapa Tanzania. Tanzania watacheza vizuri sana na mwisho wa siku watasafiri tena kuifata Al Hilal tarehe 10 Januari na watamalizana na MC Alger hapa nyumbani Januari 17. Ratiba imekaa kwa ukaribu sana, mapumziko ni kidogo, lakini michezo ikianza imeanza kweli kweli, na ndicho ambacho wananchi pengine sasa kinawakabili mbele ya safari katika michuano hii ya CAF Champions League. Faida yao moja ni kwamba wanaanzia nyumbani na wanamalizia nyumbani. Hii ndio faida ya kushika nafasi za juu sana. Timu kutoka kundi poti B na poti 1 na poti 2 zinapata hiyo nafasi kwamba inakuwa na nafasi ya kuanzia nyumbani mechi yake ya kwanza kwenye makundi, lakini inamalizia nyumbani. Kwenye misimu miwili Yanga ambayo imeshiriki shirikisho na klabu bingwa ilianzia ugenini. Takumbuka yes, ilianzia ugenini dhidi ya ilikuwa ni Belouizdad, yes, mwaka uliopita ikapigwa magoli matatu bila shaka, lakini kipindi kile inaenda mpaka fainali ya shirikisho. Nakumbuka ilianzia pia ugenini dhidi ya timu hii kutoka Tunisia kama sikosei, Monastir, ikafungwa magoli mawili. Kwa michezo yake yote ya mwanzo alipoteza, kwa sababu pia ilikuwa ni michezo ya ugenini, alafu kizingatia sasa ni timu ambayo ilikuwa inapambana kurejea kwenye kitu kinachoitwa ubora, hasa hasa kwenda kudominate kwenye soka la Afrika. Lakini hii ni nafasi wataanzia nyumbani, kwa maana kwamba wao ndo watapangilia tunachezaji hapa uwanja ambao wanatarajia kuchukua angalau alama 9, yani kuchukua alama zote za nyumbani, ili sasa wafanye kingine. Ukichukua alama 9 nyumbani, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo una uhakika wa kuanza na alama 9 na una uhakika ya alama 3, una uhakika pia wa kumaliza na alama 3, jumla alama 6. Hiyo katikati ambayo watakuja kucheza inakuwa ni swala lingine, si ndio bana? Yes, uzuri huko hapo kwa wananchi. Mimi sina leni, ninachowatakia tu ni heri wakafanya wanachoweza kufanya, kwa sababu mlima sio mfupi. Pia ukitazama timu zote hizi mbili, TP Mazembe inaendelea kujiboresha na kurejea kwenye ubora wake. Ukiwatazama Al Hilal, yes, ni timu ambayo haina makazi kwa sasa, lakini na moja kati ya makocha bora sana Florent Ibenge, na ni moja kati ya timu ambazo licha ya kwamba nchini kwao kuna machafuko, lakini bado ina wachezaji nyota, bado inahimili kashikashi na mikiki mikiki, huwezi kulinganisha na wenzao El Merreikh ambao wao ni kama wanapoteana kabisa kwa uzuri. Basi wananchi, kazi ni kubwa, sio ndogo, na habari njema ni kwamba Watanzania nyumbani watamaliza nyumbani. Hiyo inaweza ikawa ni silaha yao kwenda hatua ya robo finali ya CAF Champions League.